Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie pambo la mwanamke. Pambo la mwanamke linavutia mume katika kupandisha mzuka wake. Wanawake wengi wanajipamba harusini, mikutanoni, matembezi na kwingineko, lakini mwanamke mwenye kujua utamu hata kitandani au mume wake anaporejea kazini humkuta akivutia na kupendeza. Hapo sasa ndipo urijari wa mwanamume unapopanda na ukapewa dozi moto moto. Hivyo vikorombwezo vya mapambo kwa mwanamke inatokana kuwa nayo ili iboreke ndoa yake. Mwanamke watakika kuwa tapeli wa mahaba na mragai kwa mpenzi wako, hasa kwa mmeo. Tumia ulichonacho kwa kujipendezesha kwa mumeo. Hakikisha kitarudi hicho bila ya hofu yoyote. Mume halogwi, maana mapenzi ya kuloga hayadumu. Mapenzi ya kuloga ni sawa na kibatari, wakati wowote huzimika mafuta yakiisha. Tusijidanganye, silaha za mke kupendeza bwana. Kwanza, poda, lipstick, wanja, makeup, mafuta, vikuba vya shanga, vidani na seti yake, perfume na uredi, night dress na nguo za mvuto, aina ya udi mbalimbali za kuvutia zenye kunukia ndani. Furaha yako iwe kubwa kama una dhiki za jirani au watoto wake kando, na wala usishirikishe zikamtia majonzi mumeo. Muonyeshe bashasha kila arudipo nyumbani, na hata kama itatokea baadhi ya siku mnazozana, akirudi nyumbani fanya yamepita na umesha yaacha na yasahau kabisa. Hata kama ilitokea mumeo anatiwa fitina nje zaidi yako, iwe marafiki zake au familia yake, sahau. Silaha yake wewe kama mke ni kumzidisha vikolombwezo zaidi kwake, ili kwa yale yote atakayoambiwa zidi yako yampite huku na kutokea huku. Ukifanya hivyo, kamwe hutoona baya lake kabisa mme wako. Zidisha umaridadi wako, mpokee bwana wako kwa tabasamu, huku ukimwangalia machoni na jicho la kurembua. Hakikisha mambo yako mazuri ndio unaregeka, maana kukupenda haswa bila ya chenga. Kumbuka, mume akirejea nyumbani kwake ujue anarudi katika ikulu yake, na kila mfanyiaro mumeo kumbuka kuwa wapata thawabu mbele ya Mwenyezi wako. Mume ni mfalme wa nyumba, mheshimu, mjali, mnyenyekee na umpende kwa moyo wako wote. Lizika na kidogo atakachokupa, na wala usimtie magharibu ya roho na kumweka roho juu. Mpende kama mtoto mchanga. Mke, shughulika kwa mumeo ili ujenge pepo yako na upate radhi za Mola wako. Kila siku mwanamke watakiwa uwe tofauti, sio kujulikana asubuhi, jioni wala usiku, wewe upo tu. Badilika, jilipue na ujipodoe kwa ajili ya mumeo. Hakika mume hufurahi pindi anaporudi nyumbani na kukuta mke wake umependeza kama malaika kwa uzuri na utanashati wake. Jipendezeshe kwa ajili ya mumeo na si vinginevyo. Usipendeze eti kwa sababu unaenda kwenye mkutano au kwenye harusi au kwenye vikoba ndivyo unapendeza, ila mumeo akirudi umevaa nguo zile zile tangia asubuhi mpaka muda yeye anarudi. Unafikiri mumeo atajisikia radha gani kwako ikiwa we mwenyewe umekuwa mchafu? Je, akitoka nje unampa uhuru wa kutamani vya nje wakati vya ndani anavichukia? Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi nini kilichopo katika mahusiano.